Nanda kuna shuti na kichuti,
Anataka kupiga shuti zito,
fika mlinda mlango na Hans Mabena anafunika, amefunika akielekezana na Emmanuel Memba. Hiki ndicho ambacho kilijiri Shaban.
aliinua mguu wakati Idd Gamba anakwenda, aliinua dhahiri shairi, aliinua ule mguu na ulimpata kwenye kichwa Idd Gamba kana
Ulikuwa ni kiungwana zaidi, maana tayari alishadhibiti, na hii ina lazima hata gari ya wagonjwa kusogea karibu zaidi na eneo lile.
sodakta yeah. Sio ungwana, anaonyeshwa kadi.
Na matukio kama haya yanatoa ushujaa licha ya tukio ambalo limetokea, si tukio haya. Peter Mapunda yeye na Mahmud Anko Peter Mapunda anakwamisha mpira kambani na ni bao la kwanza kwa Mbeya City. Kampeni za alama tatu zinaanzia kwenye dot nyeupe. Kazi nzuri sana ikifanywa na nahodha Peter Mapunda. Hapa ni nyumbani, bao la kinyumbani mbele ya Anko
Tukio la mtoaji wa penalty Idd Gamba wakati anakwenda kucheza ule mpira akainua mguu Mahamud Amir ambaye alikutana nao kwenye kichwa, hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Mkwaju wa penalty Peter Mapunda, utulivu hali ya juu, anamhamisha mlinda mlango Mahamud Amir ambaye anaruka kushoto pale pale alipotoka upande wa kulia, anakwenda kuupachika mpira na kuwatanguliza Mbeya City. Penalty nzuri, penalty ya akili, penalty ya ufundi na utulivu wa hali ya juu.
kwa Yaya Mbegu. Hajajulikana bado anatumia mguu gani. Mfaume Omar, cross yake imefika ndani, jaribio la mwisho la kutengeneza bao na kuhamisha mpira kambani. Oh. Mazella anaandika bao la viwango vya eneo hili la Sokoine. Hana ambacho anakifanya zaidi ya kutiririkwa na machozi mbele ya kocha wake Khalid Adam. Wamerudi kwenye mchezo. Mashabiki wa Mbeya City wanasogeza timu yao kusogea kati, wakiamini kwamba lolote linaweza kutokea. Kazi nzuri sana,
Reflection nzuri sana ya Mfaume Omar ambaye alipiga cross, anacheza mlinzi, piga shuti lile ambalo limemgonga mlinzi wa Mbeya City Baraka Johnson. Baraka Johnson alimgonga na kumuuza mlinda mlango Haron Mandanda.
si shuti lile ambalo amepiga Mazella. Ametenga kwa Mbegu. Kenny Kunambi amekataa viwango vya kukataa. Amesema Wallace Kiango super sub anaandika bao la ushindi kwa Mwadui. Now it's all over. Hii imekwisha. Mbabe ni Khalid Adam, hakuna namna. Mashabiki wa Mwadui wachache ambao wamejitokeza hapa, angalia namna ambavyo wanashangilia. What a comeback! Mashabiki wa Mbeya City wamekuwa baridi. Juma Mwambusi haamini na anavuta pumzi.
Nafasi nyingi walizipoteza, tulizungumza, nafasi nyingi walizipoteza Mbeya City. Nafasi ya wazi kabisa Wallace Kiango na press. Kazi nzuri ya Otto Joseph. Wallace Kiango anapeleka mpira kushoto kule pembeni kabisa, tayari Haron Mandanda alikuwa ameshaondoka katika eneo zuri.